Falamma raahu, basi zama Mtume sallallahu alipoona ilo pazia, hatakahu, akalivunja. Yani alipoona hiyo hali Mtume sallallahu akalivunja ile pazia, yani akalichana chana. Walawana wajhuhu, na uso wake ukabadilika. Walawana wajhuhu, maana uso wake ukapiga rangi, yani uso wake. Waqala, na akasema, ya Aisha, ewe Aisha, ashaddu nnasi adhaban inda Allahi yawma alqiyama, watu ambao watakokuwa na adhabu kali mbele ya Allah yawma alqiyama, siku ya kiyama, alladhina yudahuna bikhalqillah, ni wale ambao wanaojifananiza na uumbaji wa Allah, wale ambao wanaojifananiza, yudahuna, wanaojifananiza au wakajiweka sawa sawa katika uumbaji wa Allah. Fi riwayati, na katika riwaya nyingine, inna ashaba hadhihi suwar, hakika watu wenye sura hizi, yuadhabun, ni wenye kuadhibiwa. Kwa maana watu ambao wenye sura hizi, ambao wanafanya sura hizi ni wenye kuadhibiwa siku ya Kiyama. Seuze tena wale ambao wanatengeneza vinyago, kisha vinyago hivyo wakawa wanaviuza na akasema tusubiri season yake, wazungu wakiingia watanunua sana. Ni vitu ambavyo vilikuwa si vya sawa, bali Muislamu anatakana kwamba ajiepushe na sio biashara za kufanya Muislamu mambo hayo ya kutengeneza vinyago kisha akafanya nini, akawa yeye anauza. Wayuqalu lahum, na patasema kwamba watu hao, ahyu ma khalaqtum, vipeni uhai vile ambavyo mliokuwa nyinyi mmevitengeneza, vipeni uhai vile ambavyo mlivyokuwa nyinyi mmefanya nini, mmevitengeneza. Na hiyo ni kuonyesha mujarradi wa kuwa kwamba huyo mtu hatoweza kunini, hatoweza kutoa uhai katika hivyo ambavyo ulikuwa mtu amekitengeneza au amekichora. Manake ni mujarradi wa kuonyesha haiwezekani. Sikimeelewa? Yaani mujarrad wa kuonyesha haiwezekani, kwa sababu wewe unaambua jambo, Allah anajua sasa kwamba hili hakuna analiweza isipokuwa ni yeye tu. Maana hiyo pia ni katika adhabu. Thumma qala, kisha akasema, innal baita alladhi fihi suwar la tadkhuluhu almalaika, hakika nyumba ambayo ndani yake kuna sura, la tadkhuluhu almalaikatu, malaika wanakuwa waingii. Malaika wanakuwa fanya nini? Hawaingii. Na watu wanachukulia kama ni mambo ya kawaida, lakini malaika wanakuwa waingii. Wewe ukiweka mapicha katika kuta, malaika wanakuwa hawaingii. Wewe ukiweka visanamu, malaika wanakuwa hawaingii. Na wewe ukiona visanamu vitupe. Simefahamu? Kisha fahamishwa watu nyumbani kwamba kwa nini mmeleta visanamu ndani ya nyumba. Baadhi ya wakati ukishakuwa na watoto tu ndani ya nyumba, yaani mama inawezekana sinunue kisanamu wala baba sinunue kisanamu, lakini watoto na watoto wenzake au watoto wa jirani wakawa wanacheza nyumbani kwako, basi utajiona vishaletwa visanamu pale. Simefahamu? Mara kimeletwa kisanamu cha sponji, mara kimeletwa sanamu cha kadha. Wewe ukikiona kitupie mbali. Simefahamu? Kitupilie mbali, kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa havifai. Qalat Aisha, amesema Aisha, faqatta'nahu, basi sisi tukalikata ile tambara hilo ambalo hiyo stara ambayo ilikuwa na nini, ina mapicha mapicha. Waja'alna minhu wisadatan au wisadatayn, tukafanya sisi mto mmoja au tukafanya mito miwili, tukafanya mto mmoja au tukafanya mito miwili. Faqad ra'aituhu, anasema kwa hakika mimi nilimuona yeye nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, muttakian ala ihdahuma wa fiha sura. Nilimuona mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam ameegemea juu ya mmoja katika huo mto, na ndani yake kwamba kuna nini, picha. Lakini hizo picha hizo tayari zishakatwakatwa, zishachanwa chanwa, unafahamu? Kwa hiyo ukatengenezwa ukawa ni mto. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akafa nini, akawa anaegemea katika huo mto. Nambari 3, akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari juzuu ya 10 kurasa 317 mpaka 318. Wa Muslim, na vile vile amesimulia Imam Muslim juzuu ya 6 kurasa 158 mpaka 160. Wasiyaqu lahu, na mtiriko ni wake yeye.
Wal-Baihaqi, na vile vile amesimulia al-Imam al-Baihaqi juzuu ya 7 ukurasa 269. Wal-Baghawi, na vile vile amesimulia al-Imam al-Baghawi fi Sharh Sunna, katika kitabu Sharh Sunna katika juzuu ya 3 kurasa 217 nambari 1. Wathaqafi fi na al-Imam Thaqafi amesimulia fi Thaqfiyati, katika kitabu Thaqfiyati rakmu nambari ya 11. Wakadha Abdul Razzaq, na vile vile amesimulia Abdul Razzaq fi al-Jami' katika kitabu al-Jami' juzuu ya pili rakmu ya 64 mansukhati, katika mansukhati. Asema wa Ahmad, na vile vile amesimulia Imam Ahmad katika juzuu ya 6 kurasa 229 na 281. Wa ziyadatu al-akhira lahu, na ziada ya mwisho ni yake yeye. Wa sanaduhu ala sharti Muslim, sanadi yake ni sanadi ambayo iliwekwa juu ya sharti za al-Imam Muslim, ambayo ni daraja ya 6 katika daraja zile za hadithi kwa sahihi. Qultu, mimi nimesema, wa fi hadha alhadithi, na katika hadithi hii faidatani, kuna faida mbili katika hadithi hii, kuna faida mbili. Alula, faida ya mwanzo, tahrimu ta'liqi suwari, tahrim ta'liqi suwar, uharamu wa kuning'iniza sura. Kwa hiyo ni haramu mtu kuweka sura katika kuta au sehemu, kuziweka ni jambo ambalo kwa haramu. Hata ikiwa kwa pengine jambo hilo limepata maarufu, wewe unatakana kwamba uachane nalo, ni jambo ambalo qualify. Kwa hiyo kama nyumba yako umeweka picha zako ulipokuwa polisi, ulipokuwa jeshi, ulipokuwa kazini, basi unatakana kwamba ukaziondoshe zile picha, uziondoshe. Na faida yake ni nini yani? Wengine wanasema kumbukumbu, kumbukumbu iweje yani? Kumbukumbu iweje na sote kwamba tunakufa? Hiyo kumbukumbu iweje? Ni shetani tu anawachezea watu. Hakuna kumbukumbu ya mambo hayo. Mtu anatakana afanye matendo mema na afanye amali ambazo akiondoka duniani basi watu wanamkumbuka kwa amali hizo, sio mapicha. Sio mapicha. Mapicha hayana faida yoyote. Kumbukumbu sio picha. Kumbukumbu ni wewe kufanya amali ambayo kwa amali hiyo itapelekea kwamba da, huyu jamaa amefanya mambo yani duniani alikuwepo kiumbe amefanya mambo, amejenga msikiti, kuondoka zako duniani. Sijui umefahamu? Haya, umechimba kisima, umepata pesa ukasema hii pesa hii nimepata milioni 2 mathalan, ila kitano iwacha ninunue misahafu nitawanye msikitini. Watu wakisoma unazo thawabu, huwezi ukakosa thawabu. Sijui umefahamu? Umepata pesa ukasema nimepata pesa, kuna vijana hajaoa, hebu subiri niwape mahari, kila mmoja nimpe milioni milioni apate akaoe. Alhamdulillah. Jamaa akikaa na mke wake sada mahari kanipa fulani na kishafariki yani. Yaani wewe ndio umeliasisi ile jambo na ukalitia nguvu mpaka likawa. Hayo ndio mambo ambayo yanafanya mtu kwamba akumbukwe kwa khairi, lakini mapicha kumbukumbu ya nini yani? Ni upuuzi tu. Wallahi ni upuuzi. Hamna faida yoyote. Ni upuuzi tu na mtu kupoteza muda basi. Yaani wewe kumbuka mapicha uliyopiga huko primary, anasaidia nini? Haya, kumbuka mapicha uliyopiga huko sekondari, anasaidia nini? Hakuna faida yoyote. Ni vitu tu watu hapa nilipokuwa primary hapa, nilikuwa kidogo, sasa hivi nishakuwa mkubwa. Simefahamu. Hapa sisi nilipokuwa, sio vitu ambavyo vyenye kuleta faida kabisa. Hii sasa Muislamu, haya mtu anatakana afahamishwe, afahamu, kwa sababu lengo na madhumuni wewe upo duniani kwa kumwabudu Allah na kufanya mambo ambayo kwa kheri, na hilo ndo ambalo linalotakiwa, sio kwamba vitu ambavyo vilikuwa vile vile. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni haramu, au ma fihi sura, au yale ambayo ndani yake kuna sura, manake mambo ambayo yalikuwa hayafai. Sasa hivi manake mambo mengi tumetiliwa mapicha mapicha, pesa pia zina picha. Sasa vipi tuzichane? Uchane vichwa vile, labda kuna baadhi ya pesa zilikuwa zina nini? Zina nyane. Sio kwamba mtoboi nyane kisha upeleke pesa dukani. Nataka kitu fulani. Vipi? Hiyo pesa ya kisalafi hiyo. Allahu musta'an. Hiyo pesa itokubalika. Hiyo pesa itokubalika. Simefahamu? Hiyo pesa itokubalika.
Kwa sababu tayari ushatia dosari na mtu hatakubali hiyo pesa. Sasa kama mtu unachana kisha baadaye unaweka kiraka je pale, pia ikubaliki, kwa sababu pesa ina taratibu zake. Kwa hiyo pesa maana yake imekuwa mutar, yaani mtu ametozwa nguvu yani katika pesa, sababu sio hiari yake. Ameulizwa la Alama Ibn Baz, sasa pesa vipi tusitupe au vipi? Akamwambia pesa ukitia mfukoni tayari na kwa ndo ushazistiri, maana yake hazionekani tena. Kuswali nazo pia inafaa, hakuna tatizo yani katika hilo. Kwa hiyo pesa kwa ziko mfukoni, sio kusema mapesa yana mapicha, wacha niende. Simefahamu? Hakuna ubaya katika hilo. Simefahamu? Au mtu akasema mimi sichangii bana, maana hapa nikitoa pesa hapa nitakuwa shati ya taswiri msikitini yani. Sifahamu? Akaja na shubha kama hizo mtu. Yaani akasema mimi nikitoa pesa hapa nitakuwa shati taswiri msikitini. La, pesa zina hukumu yake mbali. Na lau kwamba ingelikuwa kuna dola ya Kiislamu basi ingelikuwa kwamba ungeweka pesa maalum, taratibu zake maalum. Lakini sasa ndo pesa zinatengenezwa na watu wanaosimamia hawajui Uislamu, pamoja na kwamba wao ni Waislamu, lakini viongozi ni Waislamu, lakini hawafahamu hizi sheria. Leo mmekutana na mtu mmoja tu ananiambia nimeona kitabu cha sala ya dhuha cha Kiswahili, lakini kuna dua sikuwa mwenye kuijua, nilikuwa nikafahamisha watu dua za bid'a. Simefahamu. Sasa mtu hakuwa habainikiwi na yote, na yeye anajishughulisha na elimu huyo mtu. Simefahamu. Sasa kilichokuwa kipo maana yake kwamba mtu anakuwa bainikiwi na yote, na hususan viongozi ambao walikuwa wanaongoza madaraka, maanake wao moja kwa moja hawajishughulisha na dini kabisa. Kwa hiyo mambo mengi sana kwa wao na kwa wamefanya nini, yamefichikana. Bali na hao ambao walikuwa wako karibu nao, kwa sababu wengi wao wamesoma kwa kupata magamba, kupata vyeti. Kwa hiyo na wao hawakuwa kwamba ni wenye kujiendeleza kufungua vitabu, kusoma kwamba sheria ya Uislamu ikoje katika masala haya. Basi unakuta kwamba vitu hivyo wanachukulia kawaida ambavyo watu wanavyoishi nayo, kumbe yale mambo si sawa. Sasa lao viongozi wangelipata watu ambao wenye kusoma na wenye kufanya bahthi ya masala ya dini, basi wengi washauri kwamba tukitengeneza pesa tutengeze pesa ambazo za kuweka nembo ambazo za viumbe vilivyokuwa havina nini. Zamani watu walikuwa wakitengeneza ndizi, yani ukiziangalia shilingi shilingi unazikuta kwamba kuna ndizi, hakuna ubaya picha zile. Umefahamu? Kwa sababu rais yeye ndo ana uwezo wa kuibadilisha pesa. Umefahamu? Rais wa nchi ana uwezo wa kubadilisha pesa, kwamba akasema sisi pesa yetu tunataka itengenezwe katika nembo hii. Kwa hiyo anaweza kaondosha hizo picha rais. Basi itabidi tugombanie urais, tusome tugombanie urais. Au rais siombe yani kwa kiongozi, kwa sababu majukumu mazito. Majukumu mazito sana. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sasa wewe kuja kuulizwa siku ya kiyama kuhusiana na watu wa nchi nzima, kuhusiana na ulivyoongoza, nini vipi, umewakataza vipi, umeelekeza vipi. Nasallallahu alaihi wasallam. Majukumu mazito sana, sije kaomba ni kwa katika hali hiyo. Wathania, na ya pili, tahrimu taswiriha. Hiyo inaweza kusoma kwa sala mbili, tahrimu taswiriha, tahrimu taswiraha. Tumefahamu masdari ya'malu amala al-fi'l. Asema ni uharamu, yani kwamba ni haramu kupiga kwake picha, yani nini hivyo viumbe vyenye roho. Haifai wewe ukavipiga hivyo viumbe vyenye nini, vyenye roho, sababu ni jambo ambalo lilikuwa likubaliki. Sawaun kanat mujassama au ghairu mujassama, sawa ikiwa kwamba vyenye kiwiliwili au visio na kiwiliwili. Wa biibaratin ukhra laha dhillun au la dhilla laha, sawa ikiwa vina vivuli au havina vivuli. Wa hadha madhhab jumhur, na haya ni madhhab ya jumhur ulama. Qala an-Nawawi, wa amesema al-Imam Nawawi, wa dhahaba ba'd as-salaf, na amekwenda baadhi ya salafi salih ila anna al-mamnu'a ma kana lahu dhillu, hakika wamekwenda katika kwamba kile ambacho kinachozuiliwa ni ile ambayo ilikuwa ina kivuli. Wa ma la dhilla lahu fala ba'sa biittikhadhihi mutlaqan, na ile ambayo ilikuwa haina kivuli basi hakuna ubaya kuifanya hiyo moja kwa moja. Wa huwa madhhabu batilun, hayo ni madhhabu ya nini? Ya batil. Manake sawa ikiwa picha hiyo ina kivuli au haina kivuli. Sasa hivi picha zinazopigwa zitoe kivuli, sababu watu wameelimika, wamestaarabika na wako katika hali ya utaalamu zaidi. Nyingine ukizipiga zinaweza zikapata kivuli, lakini nyingine kwa ule utaalamu ambao watu walikuwa nao hakuna kivuli, picha inaweza kutoka safi kabisa. Hakuna kivuli ambayo labda imefanya kivuli. Alhasil, picha yenye yani yenye roho, yani ya kiumbe yenye roho ni jambo ambalo lilikuwa Mtu ajiepushe nalo kwa kadri ya uwezo wake ambao yeye alikuwa yuko nao, yani asipige picha. Manake wewe labda iwe ni dharura, mlango wa dharura kama passport size. Passport size manake dharura, si umefahamu? Passport size ni dharura ya nchi kwamba lazima ipatikane passport size, labda kuna sehemu unapeleka au kuna inahitajika sehemu fulani, hiyo ni dharura. Unahitaji leseni, lazima ipatikane passport size yako. Kwa hiyo hiyo ni dharura, si umefahamu? Wala usijibane bana ukasema mimi bana manake ni salafi, yasibisha ile salafi sale jambo hili, dharura, umefahamu? Lakini moving camera ni masala ambayo mukhtalafun fihi inda ulama, yani wametofautiana wanachuoni mbele, yani wametofautiana katika masala haya wanachuoni katika masala haya wametofautiana, ikhtilafu ilikuwa kubwa kabisa. Watu zamani walikuwa na fikra ambazo zilikuwa potofu sana, kwamba mtu akichukuliwa kamera kwamba huyu mtu amepinda huyu, labda mwanachuoni akionekana kwamba katika moving camera amepinda. Baadhi ya watu wakamuingiza katika uhizbi Sheikh Fauzani kwa sababu anachukuliwa katika moving camera, kina Sheikh Suleiman Ruhaili, kina Sheikh Raslani anachukuliwa kwa moving camera. Ni masala ambayo mukhtalafu fihi, wanachuoni wametofautiana, simefahamu? Wanachuoni wamefanya nini, wametofautiana. Na ulimwengu wa sasa hivi masala hayo si sana kuepukana nayo, utaepukikana hapa, lakini pahala pengine yatakukamata tu masala, simefahamu? Yaani masala yatakuepukika. Na msimamo uliokuwa sawa, usiharamishe masala hayo wakati kwamba ulimwengu mzima umeyakusanya hivyo, na wanachuoni wao wameangalia maslaha, wanachuoni wameangalia nini maslaha ambayo yalikuwa mapana katika masala hayo, kama hao ambao kina Sheikh Suleiman Ruhaili, kina Saleh Al-Usaimi na wengineo katika wanachuoni. Kwa hiyo mtu aingizwe katika uhizbi kwa sababu ya kuchukuliwa kwa moving camera, tumefahamu? Kwa sababu ni masala ambayo mukhtalafu fi, au kwamba mtu katolewa katika usalafi, tumekuona katika moving camera, sasa iweje yani? Kisha kuniona ndo kwamba mimi nishabadilisha manhaj au nishakuwa hizbi. La, au masala ambayo si ya kuzingatia, yani kwamba ya mtu kumtoa katika usalafi. Sasa mahajawira ndio ambao walikuwa na fikra hizo, yani kwa sababu walikuja na tashaddudi katika misimamo mpaka ikapelekea pahala wakawahizibisha wanachuoni wakubwa wakubwa, kwa sababu ati Sheikh Fauzan, wale watu wa kuchukulia moving camera wale achana nao, Hajuri bana ndo shekhe, wapi yani? Cheni Allah, someni adhana insha biidhnillah tabaraka wa taala. Hajuri akafanana na Fauzan. Anasema wa huwa madhhabun batil, nayo ni madhhabu ya batil. Fa inna sitra alladhi ankarahu an-nabiy, kwa hakika stara au guo la stara ambalo alolikanya Mtume sallam, kanat sura fihi bila dhilli, kwamba hiyo ni guo ambalo lilikuwa ndani yake kuna picha ambazo zilikuwa hazina vivuli. Wama dhalika fa amara binaz'ihi, Mtume sallam akaamrisha liondoshwe guo hilo. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa kuletwa shubha kama hizo au tawili kama hizo, ni jambo ambalo kwa sila sawa. Kisha akasema wajaba baadhi man kataba fi hadhihi almas'ala min almuasirin, asema wakajibu baadhi ya wale ambao walikuwa wameandika katika masala haya katika wale ambao wa zama hizi, an hadithi Aisha, kuhusiana na hadithi Aisha radhiyallahu anha, hadha bi anna hadhihi sura tukhalifu alwaqi'a wa tasifu alkadhiba, ya kwamba hii sura inakwenda kinyume na hali halisi na inasifia uongo, ndio maana Mtume akaamrisha iondoshwe, wakaleta tafsiri hizo. Idh laysa fil wujud khailun, kwa sababu anasema hakuna katika uwepo khailun dhatu ajniha, farasi wenye mbawa, kwa sababu katika hali halisi hakuna farasi wenye mbawa. Au mshikuona wenye farasi ambao wana mbawa? Hakuna. Manake hizo picha zinakwenda kinyume na uhalisia na zinasifia uongo. Kwa hiyo ndo wakasema wa min ajli dhalika, kwa ajili hiyo kariha Rasulullahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukia hadha rasmu, mchoro huu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukia mchoro huu. Qultu, mimi nimesema, wa hadha aljawabu batilun min wujuhin, Na jawabu hili ni jawabu ambalo kwa batil kwa njia nyingi sana, kwa njia nyingi sana, kwamba jawabu hilo ni jawabu ambalo liko la batil. Awalan, ya mwanzo kabisa, annahu laysa fil hadithi ma yushiru adna isharat, hakuna katika hadithi kile ambacho kinachoashiria ishara iliyokuwa ya chini kabisa, ila anna sababa al-inkar, kwamba sababu ya kukanya Mtume sallallahu alaihi wasallam inama huwa mukhalifatu sura lilwaqi, kwamba ni kule kwenda kinyume kwa sura na ile hali halisi, kwamba farasi anajulikana kwamba hana mbawa, lakini yule aliyochorwa ni farasi ambaye ana nini? Ana mbawa. Hakuna kitu hicho. Bal fihi ma huwa kasarihi, kwamba bali kilichomo ndani yake ma huwa kasarihi, ni kile ambacho kilichokuwa kama manake kuweka wazi anna al-illata ghairu dhalik, kwamba ila sio jambo hilo. Wa huwa qawluhu, nayo ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal baita alladhi fihi suwar la tadkhuluhu almalaika. Umeona sababu kwamba sababu ambayo iliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwamba nyumba ambayo ndani yake kuna sura malaika hawaingii. Tumefahamu. Sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vina sura, tulikuwa tumetaja pale mfano pesa, lakini pesa ndio tukaitolea maelezo, lakini vile vile kuna sabuni zina picha, kisha kutoa ile sabuni ile karatasi tupe, au kuna Colgate sasa hivi zinawekwa picha za watu zichune, simefahamu, ondosha vile vichwa. Au baadhi ya vitu ambavyo mwanadamu anahitajia ni huduma, lakini ndani yake kuna kunawekwa viumbe vyenye roho, umefahamu? Basi ikiwezekana bila kukiharibu kile kitu iondoshe. Kuna vitu vingine ukikichuna ile ndio unaharibu, umefahamu? Sasa hivi kama viguo vya watoto wengi vina nini? Vina mapicha mapicha, sababu wanatengeneza sio Waislamu, na wengine wanafahamu kwamba Uislamu umekataza, kwa hiyo wao hutengeneza makusudi kusema kwamba Waislamu tuone watavaa nini, sijui umefahamu? Sasa ni vitu ambavyo uliokuwa wewe ukienda kununua, basi zingatia jambo hilo. Yaani ukimnunulia mtoto nguo zingatia kwamba hichi kiguo vipi, yani kizuri, unaweza kukuta kiguo kizuri ukavutika na uzuri, lakini usiwe makini kwamba hichi kiguo vipi, kumbe kina bongo mpicha. Sijui umefahamu? Sasa ukinunua nguo angalia upande huo. Anasema fa atlaqa suwar, kwa hiyo akataja sura walam yukhassuha binawin muayyan, yani akaachilia kuzitaja sura moja kwa moja, wala hajahusisha kwa aina ambayo ilikuwa maalumu, hajahusisha kwa aina ambayo ilikuwa maalum. Lihadha hataka sallallahu alaihi wasallam as-sitra, kwa ajili hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akalichana lile stara, ile guo, wa amara binaz'ihi, na akaamrisha kuondoshwa kwake, man'an lisababi almani', kwa kule kuzuia ile sababu ambayo yenye kuzuia min dukhuli almalaika ila albayt, yani sababu inazuia kuingia malaika nyumbani. Wa hadha wadhihun jidda, na hili jambo liko wazi sana, wala lihitaji yani labda mtu kuumiza kichwa au kumurikwa kwa mawazo mengine, liko wazi. Kwa hiyo nyumba ambayo ndani yake kwamba kuna mapicha na hadithi nyingine zimekuja, kuna mbwa, malaika wanakuwa hawafanyi nini? Hawaingii. Malaika wanakuwa hawaingii. Na hisi tuwekeni hapo ili tukija tuje chambue kwa upana, kwa sababu ya masala. Ndio maana shekhe amearifusha masala, ameyachambua. Kwa hiyo ukisoma ya masala hapa, akisha bado ukawa una uzembe katika kuzembea, ukawa unaweka picha zako katika kuta au katika sehemu, au ukawa wewe unaenda kupiga picha mwenyewe unasema mara hii sikukuu ya mara hii sijapiga picha, tumefahamu. Wewe hujielewi, wewe ufanye nini? Hujielewi. Unahitajika kwamba upigwe takbira 4. Naam, fikeni hapo. Haya masala ameyakunjua shekhe kwa sababu ni masala muhimu sana, ndio maana ukakuta marefu, na sisi inabidi kwamba tuyachambue kwa upana, kwa sababu ni katika balwa au katika balia ambazo zilikuwa zimewatahini watu katika miji yetu hii. Wallahi haya masala yameingia katika miji na katika majumba mengi. Tembeeni katika majumba ya Makadara na nje ya mtaa wa Makadara na mitaa mengineyo, basi kama utakosa nyumba katika 100 unaweza ukapata 20 ndio zilizosalimika, lakini 50 au 80 zote zikawa zina nini? Zina mapicha mapicha. Nimefahamu.
Yani imening'inizwa, imewekwa kwenye kuta. Kwa hiyo kama mtu nyumba yake ina mapicha ameweka hayo, aondoshe. Sema mwenyewe ndio ishazoeleka, manake watoto waje kuuliza ile picha iko wapi? Jua kwamba ile jambo halifai. Simefahamu, halifai, kwa hiyo kaondoshe. Akisha kuiondosha niweke wapi? Ivunje vunje tu, chane chane. Simefahamu? Mwenyewe kumbukumbu yangu, kumbukumbu ipi? Kumbukumbu ya nini? Hebu fanya matendo mema. Hebu jichange, tafuta kitu ambacho kufanya cha kheri ambayo ndio kikufanye wewe kumbukumbu. Sasa kwa mfano labda picha nazo lakini umeziweka kwenye album, sawa, kama umeziweka kwenye album utazificha kwenye album. Simefahamu? Lakini kwamba haifai kupiga picha ovyo ovyo, kwa sababu ile jambo lenyewe lina munkar. Simefahamu? Ile jambo lenyewe lina munkar. Kwa hiyo umeweka kwenye albamu mwenyewe unasema ndio kumbukumbu, utajijua mwenyewe. Simefahamu? Lakini tunachokizungumzia kwamba sheria ya Uislamu katika masala hayo imekuja ikakataza masala hayo. Na haya watu wengi kwa sababu hawayazungumzi, ndio maana unakuta kwamba wakiyazungumza watu wanasema mmezidi tena mpaka haya tushazoea, na sisi tangu wadogo tunachukuliwa tunapelekwa sikukuuni tunapigwa picha. Na kisha wazee wanasema hapo umependeza kiguo hichi na kitamani kingebakia, lakini kiguo kishapotea. Hayo ni masala ambayo watu tu wanatumia akili zao na fikra zao. Wallahu a'lam. Tusirefishe sana kwa sababu hali ya hewa pia haiko shwari sana. Naam, Mzee Feruzi hajaja leo. Hajisikii. Lakini angekuja sasa angemsikia mwalimu au? Shakufahamu. Maana mwalimu wetu mmoja tulizungumza kauli kama hiyo siku moja zamani, kaambia fulani hajisikii. Ambia of course mimi anasikia huyu. Ingekuwepo angekuwa anasikia mimi. Simefahamu. Kwa hiyo ndo nimekumbuka huo msemo yani. Maana hajisikii na homa, hajisikii vizuri, maana yake haiko hali nzuri. Lakini mwalimu akasema of course yeye asijisikie yeye, lakini akija hapa mimi anisikie. Naam Mzee Mohamed, swali. Allah mfanyie pesi na Allah muondoshe hali. Mweke hali nzuri. Naam.